Mzee karibu. Sisi tulipokuwa vijana hawa ni wazee. Lakini ambacho nimejifunza kwa mzee huyu na mke wake, hakutudharau. Hakutudharau. Narudia, hakutudharau. Sisi hatujui moja kujumlisha moja ya maisha. Yeye ni afande, yuko jeshini, kipindi hicho alikuwa meja. Lakini unaweza ukaenda kwa mzee ukakaa, mkaongea, mkabadilishana mawazo, lakini level ile ni kubwa sana. Lakini hakuwa na mafuta. Nikisema mafuta mnaelewa? Hakutudharau kwamba labda hawa vijana hawana mbele hawana nyuma. Ni mzee aliyetukumbatia wakati hatuna kitu. Kwa mzee huyu nimekula chakula sana, sijui mara ngapi, mimi sijui, mama anajua. Lakini mimi nilikuwa nafika nyumbani kwa mzee, siwezi kuondoka kama chakula huyu mama kaivisha. Anawaambia watoto wake, kaka yenu kwanza ale, kaka yenu kwanza ale, kaka yenu kwanza ale, kaka yenu kwanza ale. Nimekula sana sana mpaka nimenenepa leo mnaniona. Mama kanilisha huyu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo hawa ndio wametusimamia harusi. Mzee nakumbuka alitoa gari yake Hyundai, ndiye alinibeba siku ya harusi na mimi nikawa mwanajeshi TZJ. Pigia makofi. Siku hiyo nilikata kishoka rafiki yangu. Akatoa na kreti 5 za soda. Mpigie makofi siku ya harusi yangu. Kwa miongoni mwa watu ambao walinisaidia na kuniokoa siku ya harusi yangu ni huyu mzee. Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Nasema ni upendo wa namna gani? Lakini mwaka 2005 yeye ndiye ameniwekea mikono kuwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Kwa ndiye aliyenisimika, akaniwekea mikono, akanipa na Biblia ya kwanza. Akaniambia nenda kafanye kazi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nashukuru kwa maneno yale na maombi yale. Leo mzee anafika hapa, nafikiri yeye macho yake yanaona. Nilianzia Mwenge, nikaja Ideli Plaza, nimekuja Sabasaba, leo niko hapa. Hata sasa Bwana amenisaidia. Kwa nikaona leo, kwa sababu tunaanza ukurasa mpya wa mambo mapya, huyu mzee lazima awepo. Nikamuomba leo, ameacha kanisani kwake, ni askofu ana kanisa, amekuja kusema na sisi, kuungana na sisi, kufurahi na sisi. Tumpe dakika 5 yeye na mama wana neno la kusema. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja mwenzangu azungumze, yeye ni fundi kidogo kuliko mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye pia ametupa uhai mpaka kufikia sasa. Namshukuru Mungu tumekaa na watoto wetu hao, tumepitia katika maeneo mbalimbali, changamoto na nini. Lakini kitu ambacho ninachokipenda ni kwamba hao watoto ni watoto ambao wana upendo, ni watoto wanaojali. Nashangaa kuna siku moja walinipa surprise. Na surprise hiyo nilikuwa nafikisha miaka 25 ya ndoa. Kwa hiyo mwanangu akasemaje, leo mama uvae vizuri, leo nakupeleka sehemu na baba ajiandae, ameshakusanya na watu na nini. Nikajikuta navaa vizuri na ninajikuta nakata keki. Nadhani unaikumbuka. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu tumeendelea na leo ametukumbuka. Mungu amemuinua kwa kiasi hiki, wengine huwa wanasahau, lakini mtoto huyu asahau. Hasahau. Nikimpigia simu hata kama yuko sehemu, ataacha kuongea na mtu, ataongea na mimi. Nashukuru sana Katunzi. Mungu akubariki, leo umekuwa bishop.
Unafuata nyayo za baba. Mungu akusaidie uendelee vizuri, kila ulichokiahidi Mungu akifanikishe. Maadui akija njia moja wagawanyishwe njia saba, na Mungu akupe wingi wa siku. Binti yangu, kama nilivyoendelea kukufundisha, unaendelea vizuri, endelea kumtunza mume wako na endelea kumshauri na kumwombea. Mungu akubariki.
Amen. Nafikiri mama amemaliza yote. Niongezee labda mawili. Moja ni kwamba Mzee Josephat Katunzi alikuja Dar es Salaam siku za nyuma kidogo, akasema mimi niko Bukoba, wewe uko Dar es Salaam na huyu kijana, na kukabidhi wewe mtoto wako. Hilo ndio nalolikumbuka. La pili, Katunzi katika watoto ambao unaweza ukajivunia, kwa sababu yeye sio bora. Unajua bora anakuboa tu kila wakati. Huyu sio bora. Hajawahi kuwa bora kwangu hata siku hii. Kila siku ana pointi mpya tu. Kama alivyosema kwamba mzee Josephat Katunzi alikuwa anarekebisha maadili ya mtoto, na mimi nilikuwa narekebisha maadili ya mtoto kwa jinsi hiyo. Yuko vizuri sasa hivi, si ndio eh? Ni mtumishi mzuri, tunamfuatilia sana na tunazidi kumwombea, na actually tunamwombea katika wale prayer items zangu au zetu katika kama familia. Prayer item mojawapo ni ya familia hii ya Bishop Katunzi. Tunamwombea sana, na ninaamini amefanya vizuri katika hali ya kawaida na hata kwenye mitandao amefanya vizuri sana, na Mungu ambariki kwa hayo. Na kwa swara huko tunakokwenda, hatukuachi, tutakuwa pamoja na wewe tena, kwa sababu kazi unayoiendea ni kubwa sana. Kwa kutamka ni rahisi. Makanisa 12,500, it's not a simple thing, it's not a simple job. Ukiyabadilisha haya makanisa 12,500 in terms of money, utakuta ni mabilioni. We are talking of billions of money. Sasa ni kazi kubwa naiendea. Kwa kuitamka ni rahisi, lakini kuiendea kwenye matendo ni kubwa sana. Inahitaji maombi, inahitaji God's intervention na involvement ya Mungu katika hii project kawe ni kubwa mno. Kwa hiyo tunahitaji maombi, na nyie mumuombee sana sana sana. Shetani, kutamka hili ni kutamka vita na shetani. Na ukishatamka vita na shetani ujiandae. Na mimi siku zote huwa nawapinga wahubiri wenzangu, sijui kama wamo humu ndani, swala la kusema kwamba shetani ni kama sisimizi, unaweza ukamkanyaga tu kwa kiatu ukamsigina akafa. Kwa utani it's okay. Lakini katika uhalisia wa ulimwengu wa roho, Efeso 6 mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote, sio mbili wala sio tatu, silaha zote za nani? Mpate na nini? Na kazi za yule muovu. Kwa hiyo Mungu anaposema vaa silaha zote, kama angeona ni sisimizi asingesema tuvae silaha zote, angesema tuvae mbili au tatu. Lakini anaposema zote, anajua nguvu ambayo inakwenda kupambana nayo ni kubwa sana, na kwa hiyo inahitaji mwingilio wa Mungu, yani awe anaingilia kati hii kazi. Kwa hiyo tuiombee hii kazi, kwa sababu tumetangaza vita naye, na kwa sababu tumetangaza vita naye atakuja kwa hasira, na akija kwa hasira akute na sisi tuko imara. Akipiga ngumi tunayumba, lakini tukimrudishia tunamrudishia tano za uso.
Mungu akubariki sana, utafika mbali. Miaka ya Biblia ya sisi kuishi sio 70. Miaka 70 ni ya Daudi, kwa sababu alikuwa anapigana vita sana na hawezi kupanda vilima akiwa na miaka zaidi ya 70. Lakini miaka yetu ni miaka 120. Ukaishi miaka 120. Ukatajirike, maana Mungu atakwenda kukupa afya, na kama ilivyotamkwa katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 18, anasema mimi ndiye nikupae afya na nguvu upate kutajirika. Kwa hiyo uende ukatajirike ili uweze kuikamilisha hii kazi. Akakupe uzao mzuri utakaokusaidia hata kuimarisha na kusimamia kazi hii. Mungu akakubariki sana sana sana. Amen.